Ni kwa wakati mwingine tena, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunakutana hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Karibu sana, nikukaribishe tena katika meza yetu ya habari ambapo mezani muda huu tunayo habari inayosema Nape Nnauye, Jakaya Kikwete na Mzee Abdulrahman Kinana wapigwa marufuku kukanyaga katika msiba wa hayati Edward Ngoyai Lowassa. Je, unafahamu ni nani aliyewapiga marufuku watu hawa? Na je, wajua ni kwa nini watu hawa wamepigwa marufuku kukanyaga katika msiba wa hayati Edward Ngoyai Lowassa? Yote hayo ni kusihi mpenzi mtazamaji wangu kuwa nami, ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho, twende doti kwa doti ili uweze kupata kufahamu kile ambacho unasitahiri kukipata kupitia habari hii pamoja na msiba huu mzito wa hayati Edward Ngoyai Lowassa. Mtazamaji wangu, Edward Ngoyai Lowassa amefariki siku ya jana tarehe 10 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2024 na aliwahi kuhudumu katika nchi hii akiwa kama waziri mkuu enzi za utawala wa Jakaya Mrisho Kikwete katika awamu ya 4. Lakini Edward Ngoyai Lowassa ni miongoni ama ni mmoja kati ya viongozi ambao walipendwa sana na mpaka hivi sasa umauti unamfika bado wa Tanzania wanampenda sana Edward Ngoyai Lowassa kwa sababu alikuwa ni kiongozi mzalendo na alikuwa ni mchapakazi. Alionyesha nia ya kutamani kulifikisha taifa la Tanzania kileleni, yaani kwamba alionyesha nia ya kutaka kuling'arisha taifa la Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Sasa tuachane na hayo. Inaaminika kuwa Jakaya Mrisho Kikwete, Nape Nnauye pamoja na Mzee Abdulrahman Kinana ni watu ambao walikuwa hawapatani kabisa na Mzee Edward Ngoyai Lowassa. Ndicho kikawa chanzo cha Mzee Edward Ngoyai Lowassa kutimkia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mtazamaji wangu, hebu tuanze na hii ya Hussein Bashe ambaye kwa sasa ni waziri wa kilimo. Enzi hizo jinsi ambavyo alimkosoa hadharani wazi wazi Mzee Jakaya Mrisho Kikwete baada ya kuwa amemposti Edward Ngoyai Lowassa katika ukurasa wake wa Twitter akimkaribisha tena nyumbani, ikiwa ni baada ya Mzee Edward Ngoyai Lowassa kuwa ameondoka rasmi Chadema na kurejea Chama cha Mapinduzi, yaani CCM. Tazama hapa. Jakaya Kikwete aliandika hivi: karibu tena nyumbani, hongera kwa uamuzi wa busara, akiwa ameposti picha akiwa yeye pamoja na Mzee Edward Ngoyai Lowassa. Sasa Hussein Bashe akaja kumjibu Mzee Kikwete kwa kuandika maneno haya mazito ambayo yalionyesha kuwa amemkosoa vikali Mzee Jakaya Mrisho Kikwete baada ya kuwa amemposti Edward Lowassa katika ukurasa wake wa Twitter na kumkaribisha tena nyumbani. Bashe alisema, ulimdhalilisha, ulimfrustrate, ulimbebesha mzigo usiokuwa wake, uliichafua heshima yake na 2015 Dodoma, wakati wana CCM wanakuomba ukutane naye, baada ya mkutano mkuu ulifunga milango. He left CCM, yaani aliondoka CCM kwa sababu ya kuferi kwa uongozi wako na sio kwa sababu ya itikadi tofauti. Mpenzi mtazamaji wangu, kwa hapa ama kwa hiki ambacho aliwahi kukifanya Hussein Bashe kwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Kigogo 2014, yeye anakipongeza na kusema ya kwamba Hussein Bashe hakuwa mnafiki. Sasa basi tunakuja huku katika ukurasa mwingine ili upate kuelewa ni kwa nini na kusogezea habari hii ambayo inasema ya kwamba Nape Nnauye ambaye kwa sasa ni waziri wa habari na teknolojia ya habari, Jakaya Mrisho Kikwete aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na mzee Abdurrahmani Kinana ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wamepigwa marufuku wasikanyage katika msiba wa mheshimiwa hayati Edward Ngoyai Lowassa aliyewahi kuhudumu katika nchi hii kama waziri mkuu na baadaye alipojiuzuru nafasi hiyo ya uwaziri mkuu. Tukianza na Nape Nnauye. Siku ya jana Nape Nnauye tuliona ya kwamba akitoa salamu za pole kwa familia ya mzee Edward Ngoyai Lowassa, ambapo alichapisha ujumbe kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter uliokuwa na maneno yanayosomeka kama ifuatavyo, ikiwa ni baada ya kuposti picha yake kama ambavyo unaona hapa mpenzi mtazamaji wetu, akiwa na mzee Edward Lowassa. Nape aliandika: Nape, tumepishana kwenye siasa lakini napenda mtu anayesimamia anachoamini, hasa kwa umri wenu. Haya yalikuwa maneno ya Edward Lowassa tulipokutana mara tu baada ya uchaguzi wa mwaka 2015. Pumzika kwa amani kiongozi. Narudia tena, namnukuu Nape alichokiandika. Nape, tumepishana kwenye siasa lakini napenda mtu anayesimamia anachoamini hasa kwa umri wenu. Haya yalikuwa maneno ya Edward Lowassa tulipokutana mara tu baada ya uchaguzi wa mwaka 2015. Pumzika kwa amani kiongozi. Haya yalikuwa ni maneno ya Nape Nnauye kwa baada tu ya Edward Ngoyai Lowassa kuwa amefariki. Sasa basi, inaaminika kuwa Nape Nnauye akiwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi aliwahi kumtolea maneno ya kashfa Edward Ngoyai Lowassa na aliwahi kumwambia maneno makubwa magumu na mazito sana, ambapo baada ya jana Nape kuwa amefanya hicho, watu waliweza kurejea kipindi kile ambacho Nape alikuwa akimshushia maneno makubwa magumu na mazito mzee Edward Ngoyai Lowassa, na watu wakasema ya kwamba Nape anafanya siasa za kinafiki na Nape ni mnafiki. Sasa tukaja kuangazia upande wa Kigogo, yeye alikuwa na maoni gani kuhusiana na ambacho alikifanya Nape siku ya jana. Kigogo anasema, hakuna kupishana kisiasa, wewe una roho ya kichawi na mnafiki. Huwezi kujiriza leo kisa Lowassa kafa, wakati ulizunguka nchi nzima na Kinana kumchafua na kutumia gori la mkono kupora ushindi wake. Familia ya Lowassa walitakiwa kukupiga marufuku wewe Nape, Kinana na Kikwete kusogelea jeneza la baba yao. Unafiki ni kitu kibaya sana. Kama mlishindwa kusema haya alipokuwa hai, mmengoja kafa ndiyo mnasema takataka kabisa. Haya maneno yameandikwa na Kigogo 2014, ikiwa ni baada tu ya Nape kuwa ameandika hayo ambayo nimekusomea hapo mpenzi mtazamaji, kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter, akionyesha kuwa amepatwa na uchungu baada ya Edward Ngoyai Lowassa kuwa ametutoka. Baada ya hapo, hebu tuangazie kwa upande wa Ridhiwani Kikwete. Ridhiwani Kikwete yeye aliposti picha akiwa yuko na mzee Edward Ngoyai Lowassa, kisha akaandika haya yafuatayo: Zilikuwa nyakati njema siku zote, Mungu amekupenda zaidi baba. Pumzika kwa amani baba yetu. Natuma salamu za pole kwa mama yetu, Mama Regina, Mheshimiwa mbunge Fredi na wadogo zetu wote kwa msiba huu mkubwa. Mungu awape nguvu na subira katika kipindi hiki kigumu. Sasa baada ya Ridhiwani Kikwete kuwa ameandika hayo baada ya kuwa Edward Ngoyai Lowassa amefariki muda mchache, Kigogo kupitia katika ukurasa wake tena wa Twitter akaja kuandika yafuatayo: Mnafiki mkubwa, wewe ndio chanzo cha ugomvi wa baba yako na Lowassa. Mnagombana na Fredi kwenye mambo yenu ya uhuni, akakuambia nyie washamba tu na babako asingekuwa rais kama sio Lowassa. Ukaenda kumwambia baba yako, naye akabeba chuki na kinyongo, akamfanyia Lowassa aliyoyafanya kumkata jina asiwe rais.
Leo kafa mnajifanya mlimpenda sana. Nyie mlitakiwa kufukuzwa hata msibani msikanyage. Haya ni maneno ambayo tunaona Kigogo anaendelea kuyaandika kwa watu ambao anadai ya kwamba hawakuwa ni watu wazuri kwa Edward Ngoyai Lowassa, na sasa hiki wanachokifanya ni kwamba ni unafiki na kwamba wanapaswa hata kupigwa marufuku wasiweze kuwepo katika msiba hata kusogelea jeneza la mzee Edward Ngoyai Lowassa. Sentensi ya mwisho Kigogo anamalizia hapa kwa kusema Nape, JK, Kinana walitakiwa wapigwe marufuku hata kusogelea jeneza la Lowassa, ni wanafiki wakubwa. Kwamba wanafiki kama akina Nape, Kinana na mzee wao yule wasivyo na haya watatoa pole kwa msiba wa Lowassa, wakati hawa walimfitini sana na kumtaka na kumkata jina lake asiwe rais wa Tanzania. Tunawaangalia kwa makini sana, fanyeni sherehe sasa. Huu umekuwa ni ujumbe wa mwisho wa Kigogo 2014 ambao ameuchapisha kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter, akizungumzia kuhusiana na hayo ambayo nimetoka kuyaeleza hapo, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ambapo baadaye sasa tukaja kuona akina Nape wakiposti na kutoa salamu za pole kwa familia ya mzee Edward Ngoyai Lowassa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hii ndo habari ambayo tumekuwa nayo nasi tunaisogeza kwako kama inavyotakiwa ama ilivyo jukumu letu sisi. Na tunakuachia ama tunakupatia nafasi sasa ya kutoa maoni yako kupitia upande wa comment, kuzungumza mtazamo wako kuhusiana na habari hii na jinsi ambavyo habari hii imechambuliwa. Share maoni yako na sisi hapo chini kwenye upande wa comment na pia subscribe na endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.